Uni Online TV kama kawaida tumefika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, naweza kusema uwanja wa ndege wa jijini Dar es Salaam Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kumpokea aliyekuwa mkurugenzi wa IPP Media nikimaanisha ITV pamoja na East Africa Television, Mheshimiwa Reginald Mengi, ambapo alikuwa nchini Dubai kwa ajili ya mapumziko mafupi, lakini majonzi makubwa yalimfika kule kule baada ya kufariki dunia na kuondoka kuachana na maisha ya kawaida duniani, na hivi sasa anaanza maisha mapya. Hapo tunaweza kusema hivyo, ni majonzi makubwa sana, kwa masikitiko makubwa sana. Lakini pia kama unavyoweza kuona, wapo watu wengi sana wamejitokeza hapa uwanja wa ndege kuweza kumpokea, kama unavyoona kina mama wakiimba nyimbo za kuomboleza, lakini pia kuna maskari wameboresha ulinzi kwa hali ya juu sana, naweza nikasema hali ambayo haijazoeleka kwa Watanzania wengi sana, na tunaona mwamko ni mkubwa sana, Watanzania wamejitokeza kwa sababu hii yote naamini ni kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu ambaye anasaidia jamii, alikuwa ni mtu ambaye tayari ameshawashika wengi sana Tanzania na kuwanyanyua katika kiuchumi. Kama tunaweza kuona dada ameshika bango zuri kabisa ambalo limemuelezea Mheshimiwa Reginald Mengi, ikionyesha kwamba ni mtu ambaye ametoa fursa za ajira kwa watu tofauti tofauti na amewanyanyua watu wengi kutoka katika umaskini. Hivi sasa wana maisha yao mazuri na wanaendelea kufanya yao ambao yanatakiwa katika jamii, haswa kwenye sekta ya maendeleo. Lakini pia kuna viongozi mbalimbali kama mkuu wa mkoa wa Njombe ameweza kufika, lakini pia wakurugenzi wa Azam Media, nikimzungumzia Tido Mhando pia naye ameweza kufika, lakini pia Mheshimiwa Joseph Kusaga kutoka Clouds Media Group ameweza kuwasili hapa, lakini pia kuna viongozi mbalimbali ambao wameweza kufika hapa. Naweza nikasema wafanyabiashara wakubwa wenzie pia wako hapa. Ni majonzi makubwa kwa Tanzania wote, naweza nikasema sio Tanzania tu, Afrika nzima pamoja na dunia nzima ambao wanamjua Reginald Mengi ambaye alikuwa ni mfanyabiashara maarufu sana, lakini pia mkurugenzi wa IPP Media, nikimaanisha East Africa Television pamoja na ITV, lakini pia alikuwa ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wote na wakurugenzi wa vyombo vya habari Tanzania, na amefanya makubwa sana. Ameshirikiana na serikali ya Tanzania, ameshirikiana na rais vyema kabisa na viongozi mbalimbali kuhakikisha wanainua uchumi wa Tanzania pamoja na kuboresha miundombinu ya Kitanzania. Tutamuenzi kwa mengi sana mazuri, lakini pia ikumbukwe ameacha familia, ameacha mke pamoja na watoto, lakini pia kuna ndugu zake ambao hapo pamoja na mali zake na biashara ambazo alikuwa anaziendesha. Tuna imani Watanzania wataendelea kumsupport na kuendeleza kazi zake. Msafara ndo kama unaweza kuona unaanza kutoka hivyo, ukiwa umetangulia na pikipiki ya polisi unaweza kuona, lakini pia maskari wamefuatia nyuma. Kama unaweza kuona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda pia ameweza kuungana nao. Naitwa Chance TZ Uni Online TV, unaweza kudownload app yetu kwenye Android pale Play Store, andika Uni Online TV, ipakue pale kisha jisajili. Lakini pia YouTube tunatumia Uni Online TV, unaweza ukaandika pale Uni Online TV kugusa kengele, kusubscribe kuweza kupata update na habari kali kama hizi hapa nazokupa. Alright, nyuma ya kamera alikuwa amesoma na Story 77.